Nde. Vipi kaka?
Niko poa Mr. Ronald, na tunashukuru Mungu. Kitu ya kwanza, congratulations Manchester United players plus fans, technical team and sisi kama Wakenya na Afrika mzima and some part of heaven including Mungu. Congratulations. We have done a very good job from number 15 to number 3. It's a very good achievement for us. Hatuna maneno, tunasema tu Mungu ashukuru na jasho ndio maana tumefika hapo. Hey.
Carrick apewe kazi.
Okay, as per now, acha ligi ishe ndio tutakaa na yeye chini, lakini mimi kulingana saa hii, okay, anaweza pewa kazi juu kuna opportunity hadi mpaka saa hii yeye ndiye ana lead. Na kitu yenye mi nasema hata huyu Carrick akipewa kazi then akose kuleta maplayers pamoja hata faulu. Kitu important, kama dressing room iko sawa, hata kocha kuwe mbovu atashine.
Okay. Mmempiga Liverpool 3-2. Ni mechi ambayo Manchester walicheza first half vizuri kabisa. And hata hiyo first half wangeenda na 5-0. But second half wamerudi piga sub yenye the first touch ya Amad imekuwa blunder, madefender pia wajamcover, wamepitwa tu hivi hivi ikaingia. The second keeper amefanya mambo yake, ikakuja 2-2. Though because Manchester was the better side kwa game ya leo, they were just to win kulingana wamekuwa more serious ikifika ni kwa attack. Unaweza sema nini kuhusu game, kuhusu Manchester?
Okay, kitu ya kwanza Manchester walicheza mzuri first half, tukajituma, tukapata zetu na tungefaa tupate zaidi cause nikiangalia opponent Liverpool hawakuwa na first keeper na second keeper, walicheza na third keeper. Tukikuja mambo ya attacking, hawakuwa na Salah, hawajakuwa na Isak, hawajakuwa na Ekitike, hao wote wako na injury. Sasa hii opportunity tungekuwa nayo zaidi kupiga Liverpool, lakini sababu mbona Manchester United wajapiga Liverpool more than 5 goals ni Diogo Jota. Tungefaa tukumbushe Diogo Jota alikufa kwa hii team. Sasa hiyo ndio the main reason why Manchester United cannot defeat or score more than 5 goals. Tungepita sheria. Sheria ilikuwa inasema ikifika dakika 20 referee anasimamisha mpira, tunaomboleza the late Diogo Jota. Lakini Manchester ni nani na referee ni nani? Wakasahau. Sasa sisi kama fans tukamwambia players, kumbuka Diogo Jota alikuwa hii team. Tungekuwa ikuwe 2-0. So unaona hii imeenda 2-0. Diogo Jota alikuwa anavaa jezi ngapi? 2-0. Sasa 2-0 tukasema hapana. Tukienda hivi tutalaniwa. Hatutaki laana. Acha ikuwe 2-2 ama mistake iko kwa mpira. Lakini ya kipa sisi ndio tulisema kipa peana ikuwe 2-2. Ndio sasa viongozi waanze fresh. Sasa unaona ukiniuliza mbona Manchester United wajapiga Liverpool ni bao mingi juu ya Diogo Jota. That's the main reason, cause kitu yenye ilikuwa tungefaa tu muombeleza the late. Alikuwa mchezaji mzuri. Tulimpenda. Hiyo ndio sababu. Kitu ingine naweza sema Liverpool kama watafukuza huyu coach. Huyu coach kama hataenda. Mimi nasema tu wakianza next season wakiwa na huyu kipara aende. Huyu kipara aende juu huwezi niambia wako na Kerkez ako bench. Aya, wako na Chiesa ako bench. Hawana striker. Wanacheza na Frimpong ndiye anachezanga number 3 ama number 2, sijui ni namba ngapi, number 2. Hiyo ndio position yenye alibaiwa akuja acheze. Jamaa analeta Jones acheze number 2 instead of number 6 ama 8. Jones angeleta nguvu ingine tofauti. Juu ukiangalia huyu jamaa ni mchezaji utility player, anaweza cheza any number. Angekuwa hapo midfield, ange control hiyo midfield ya Manchester. Lakini akiwa number 2 atacheza aje? Frimpong venye alikuja Liverpool, mpira ilibaki German.
Akikuja Liverpool mpira ilibaki German. Sasa huyu coach mpango yake na hii team hakuna. Juu kitu ya kwanza transfer, yeye ndiye ametumia pesa mingi kuliko timu yoyote. Ingekuwa Manchester hata Mungu angemwambia mmeongea sana nyama zeni. Lakini ya Liverpool watu wameona hakuna mwenye anabonga. Hiyo nimemaliza upande wa Liverpool.
Man of the match.
Man of the match after kusign new contract hadi 2031. New Roy Keane is coming. New Ryan Giggs is coming. The kijana Kobbie Boateng Mainoo. Unajua ni damu ya Afrika. Unaweza na Kobbie ni brother yangu. Sasa ukiona Kobbie akicheza huko, jua mimi pia nilikuwa hatari. Huyu ni kijana. Huyu ni brother yangu mdogo. Sasa mimi nikamtuma kijana Kobbie Boateng Mainoo, enda ucheze uga Manchester United. Sasa leo amefunga bao yake ya winning goal after kuweka saini ya miaka 5 zijazo 2031. We ni mchezaji yetu bado na option ya kuongeza. Alafu mshahara ikatoka from 25 million pound per month or per week hadi 150. Manchester mmejua kulea watoto. Hiyo hakuna
Alikuwa anafanya mjengo hapo.
Alikuwa anafanya mjengo. Na kitu ingine mimi bado niko na swali, na kama nitapata tiketi ya kwenda Manchester nitarudisha, nitahakikisha nirudishe, nitafute penye Ruben Amorim amejificha, akuje Manchester United mara 10, atujieleze, atuambie ni nini alikuwa shida yake na Kobbie Mainoo. Juu this is the same team, the same lineup, the same Kobbie Mainoo alikuwa anasema he has to fight for his position with Bruno Fernandes. Which means hadi mpaka saa hii Bruno angekuwa anacheza role yake, angeshavunja 30 assist. Juu nani ametuwezi mara mbili? Amorim ametuwezi kwa Kobbie Mainoo, ametuwezi kwa Bruno. Saa hii Bruno ndiye amefunga, amefikia akina Thierry Henry na huyu Kevin De Bruyne. Fabregas acha kutaja, hana hata uwezo ya kufunga assist 15. Sasa Amorim ametuwaste. Kitu ya kwanza Bruno alikuwa anapeana assist akiwa namba 8. Lakini player anavaa peana assist akiwa namba 10 role yake. Sasa hii angekuwa na 35 assists.